Kutoka hapa tunajua kabisa wewe umepiga nje ya nchi. Unanielewa? Huko tuna nafasi yetu. Kuna mmoja jamaa tu anatokea pale Dar es Salaam. Yaani ukitoka pale Dar es Salaam sasa ukirudi ukutana na Wazaramo. Yaani ile ni lafuzi yao, sio ki Dar es Salaam, ile ni lafuzi ya Wazaramo. Unanielewa? Kwa hiyo unakuta na wewe umeanza sasa. Ukija huku sasa ili tujue kwamba umetoka Dar es Salaam, unaanza sasa na wewe. Unaanza mikoko. Vijana ndio kabisa. Yaani unaanza pale. Ulikuwa unavaaga vizuri. Unakuta tu umevaa kakaptura hivi kama ustaz. Umevaa kakaptura ishi hapa. Alafu ukitoka pale, eti ndio Dar es Salaam. Huo ni ujinga, hiyo ni lifestyle ya kwao. Haleluya. Na sisi tuna lifestyle ya kwetu. Na watu wa mbinguni wana lifestyle ya kwao. Hebu mtu mmoja aseme amina. Hebu ungana na mimi. Sema watu wa mbinguni wana lifestyle yao. Hao waimbaji ndio kabisa. Wakishaona kina Paul Clemens kule ametokea amevaa nguo fulani, alafu akaimba pale, basi na wewe unakuja St. James, eti na wewe umepiga kale, acha ushamba bwana wewe. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako acha ushamba. Mwambie hiyo hapana. Mwambie hatutakula maganda ya bure. Mimi ni product ya mbinguni katika jina la Bwana majeshi. Hebu weka makofi ya shangwe. Amen, amen. Wewe njoo tupige hapa ile ya mbinguni. Haleluya. Na sisi tutabarikiwa katika jina la Bwana majeshi. Haleluya. Yaani kwa sababu uliona kuna mkorosho wa fulani ametoka pale hajachana nywele, na wewe unatokea hapo hujachana nywele. Alafu unakuja hapa umepiga worship moja ilikuwa nzuri sana leo. Ule upako umeshuka mzee. Sasa unakuta ile umepiga ya kwako kabisa, ile hujaforce. Sasa unakuta jamaa nywele hajachana, na wewe ukija hapa eti nywele hujachana na kasuruali kamechomeka kidogo. Nasema hiyo sio lifestyle ya kwetu. Lifestyle ya mbinguni haiko hivyo. Nasema haiko hivyo katika jina la Yesu. Nikiwa kuhani ninakukemea katika jina la Bwana majeshi. Nasema acha, hiyo sio ya kwetu. Hebu mwambie mwenzako acha. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Na wazee tusaidieni mkiona haya matakataka, waambie hiyo sio lifestyle yetu. Kataa katika jina la Yesu. Amen, amen. Jamaa alijishtukia akasema mimi siwezi kukaa na nguruwe. Hebu mwambie mwenzako jamaa alijishtukia. Mwambie mwe mnajishtukia wakati mwingine kwamba hii sio ya mbinguni. Amen, amen. Jamaa tunaelewana? Jamaa tunaelewana? Unajua nikiwa kijana na miaka kadha wakati kijana sana. Unaelewa? Na unajua hii injili anahubiri mtoto wa mchungaji. Mimi nimekaa nyumbani kwa mchungaji na nimekuwa ni deni kwangu. Sio kila siku watoto wasema watoto wa mchungaji. Sasa nikawa nikirudi nyumbani nikawa nashinda na jamaa ambao wanapenda style ya kachi. Unanielewa? Wanapenda style.